Benki Kuu ya Tanzania BOT imetoa elimu kwa wafanyabiashara mpaka wa Sirari wilayani Tarime mkoani Mara juu ya kanuni mpya ya kubadilisha fedha za kigeni kwa mwaka 2023. Omari Msuya ni meneja msaidizi kitengo cha huduma za kifedha taasisi maalum Benki Kuu ya Tanzania BOT, anazungumzia juu ya kanuni hizo mpya.
Imekuwa ni muhimu sana hili jambo kufikishwa kwa wananchi kwa sababu ni wadau muhimu na kwa sababu ya fursa inayopatikana kwenye sheria hii tofauti na sheria iliyopita. Hii ni sheria, ni kanuni ya mwaka 2023 ambayo imeandikwa na kwenye gazeti la serikali tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2020. Kanuni hizi mpya, mabadiliko makubwa yaliyotokea ni kwamba sasa leseni ziko za aina tatu. Kuna leseni daraja la kwanza na leseni daraja la pili, kwa maana A, B, C. Leseni daraja la A, leseni daraja la P, B na leseni daraja la C. Leseni daraja la A ni ile ambayo itaruhusiwa kufungua matawi na inaruhusiwa kutuma fedha za kigeni. Leseni daraja la B ni leseni ambayo itahusika na haitaweza kufungua matawi na pia pale alipofungua ni hapo hapo, hatatakiwa wala hatatuma fedha za kigeni. Lakini mtu mgeni kutoka nchi za nje, yani mtu ambaye si Mtanzania haruhusiwi kuchukua na leseni daraja B, kwa sababu hiyo ni leseni la watu ya watu wa Tanzania peke yao. Ingawa Tanzania wanaruhusiwa kuwa na leseni daraja la A kama watakuwa wamekuwa na mtaji wa kutosha.
Msuya anaeleza aina ya leseni pamoja na bei zake na jinsi zinavyopaswa kufanya kazi.
Leseni daraja A kwa wasio wageni, walio wageni, wale ambao ni wageni wanatakiwa wawe na mtaji usiopungua bilioni 1, na kwa Watanzania wanatakiwa wawe na mtaji wa milioni 500, usipungua milioni 500.
Msuya pia anatoa tahadhari kwa wafanyabiashara kuendelea kuchukua tahadhari kwa vishoka.
Tungependa, Benki Kuu ingependa kwa hakika watu wafanye biashara hii. Kwa hivyo hakuna kikwazo chochote na kuna wepesi mkubwa kupata leseni kama mtu akitimiza masharti. Watu waepuke kutumia vishoka na madalali na watu wa katikati hawa ambao wanaongeza gharama ama wanawapindishia pindishia mpaka wanaona kama kuna uzito. Kwa hivyo tunaomba watu waje moja kwa moja Benki Kuu ama waandike kwa gavana Benki Kuu, na jambo hilo litashughulikiwa kwa mujibu wa sheria mara moja, watapata leseni zao kama watakuwa wamekidhi vigezo.
Je, nini hasa hatua zitakazochukuliwa kwa wale ambao watakiuka taratibu za Benki Kuu?
Sasa tumekuja kwa ajili ya hii awareness, yani kupeleka ufahamu kwa watu. Sasa baada hapo viongozi wetu wataangalia kwa mujibu wa sheria za nchi kwamba kinachofuata ni kitu gani. Lakini kwa sasa hivi kwanza wajue kwamba kuna leseni hizi na kuna wepesi mkubwa, na kama mlivyosikia kwa kweli tumewahakikishia kwamba kama wataona zinachelewa, tumetoa namba zetu, wapige simu, wapige viongozi wetu simu, wataona hakuna ugumu kabisa. Kwa hivyo hatufikirii kwamba kuna mtu bado anataka kufanya biashara hii bado atakwenda kujificha hali ya kuwa wepesi umepatikana mkubwa kiasi hiki. Habari kwamba watakosa soko, sifikiri, kwa sababu sasa hivi kama hapa mpakani, yani kuna movement kubwa, wanaoingia wanaotoka, na tumepita tumeonaona hilo jambo na wamethibitisha wenyewe. Kwa hivyo tunaamini kabisa kwamba soko lipo na wenyewe wamesema tunafanya biashara hizi. Sasa kikubwa ni kwamba wakiingia kwenye laini ambayo ni ya kisheria watafanya kwa wepesi zaidi na watapata msaada kwa maana ya kiushauri kutoka Benki Kuu ya Tanzania na maafisa wake ndio sisi. Kwa hiyo tunadhani kwamba hakuna uzito utakaopatikana wa kibiashara katika kuliendea jambo hili. Kwa hakika tunaamini jambo hilo.
Ame Anange ni kamishna msaidizi wa polisi Tarime Rorya, anasisitiza suala la usalama juu ya wafanyabiashara hao, ambapo Onesmo Ruhotora ambaye ni meneja msaidizi forodha ya mpaka wa Sirari anasisitiza taratibu za wageni wanaoingia na fedha.
Kwa maana hiyo, kama tunashirikishana wakati unataka kuestablish eneo la biashara, tuangalie usalama, litakuwa ni jambo la maana. Lakini pia kuwa na mawasiliano throughout wakati unaendesha biashara linakuwa ni jambo la pili muhimu.
Nazungumza hivi kwa sababu historia ya Sirari kwa huko nyuma, kabla ya kanda maalum kuingia, pamekuwa na matukio mengi ya wafanyabiashara mbalimbali kuvamiwa na kuporwa. Sasa tumedhibiti, lakini ujio wa biashara hizi, sawa, utakwenda kuwa ni kivutio. Tusipokuwa na mikakati ya kuzuia, then tutajikuta tunapambana, kitu ambacho sicho sahihi. Tunapambana wakati wewe umeshaporwa huo mtaji au hata maisha yako yameondolewa, itakuwa haina maana. Kwa hiyo ningeomba sana katika kuelekea kuanzisha hizi biashara za Bureau de Change, swala la usalama lipewe kipaumbele.
Inafika dola 10,000 unatakiwa upite hapa kwa afisa mfawidhi wa kituo useme ulichonacho. Kuna fomu maalum unajaza, hakuna gharama yoyote, ni kujaza fomu tu na nini, na zinajazwa kwenye mfumo, tunazituma makao makuu, anajua kwamba Sirari kuna hela, kuna dola labda 10,000 zimevuka au zimeingia. Ni hilo tu, hakuna kitu kingine wala hakuna charge yoyote, kwa sababu unaweza ukajikuta siku ukavuka mpaka kwa kutolijua hilo ukapata shida, hela ni zako, hakuna charge, hakuna nini, ukasumbua. Ni tatu kuongeza hilo kwamba ukiwa unaenda Kenya au ukiwa unatoka Kenya, hata wale wengine ambao wako hapa mwambie kwamba kama unavuka mpaka tuna hela ambayo yenye thamani, hela ya aina yoyote ambayo ina thamani sawa na dola 10,000, ni vizuri upite kwenye kituo cha forodha pale, watakuandikisha. Ni fomu tu, ni swala kama dakika 5 au dakika 10 hivi. Kishamaliza basi na sisi kama ilivyosema kwamba pengine wanasema kwamba kuna changamoto na nini, kwamba na sisi tunatunza usiri wa kiasi hicho.
Aidha, baadhi ya wafanyabiashara hao ambao wamepatiwa elimu wanatoa maoni yao.
George Mangera, nafanya biashara ya wakala wa fedha hapa Sirari. Kulingana na maelekezo ambayo tumeyapata ya Benki Kuu, nadhani ni mazuri, lakini pia ni vyema wakachukua ushauri wetu, hasa inapokuja kwenye swala la fedha za kigeni, hususan benki ambazo wanazisimamia. Kuna changamoto sana ambazo tunakutana nazo ukiwa unaagiza bidhaa kutoka nje ya nchi. Utaenda benki utaambiwa kwamba dola hazipo. Sasa kama benki inakosa dola, ninapata wasiwasi kwamba mtu binafsi au kampuni ikifungua bureau de change atawezaje kumudu kuweza kuendesha biashara hiyo ili hali dola ni changamoto. Kwa mimi nadhani viwango vya dola, ikitokea mtu anajulikana kwamba source of capital ametoa wapi fedha, kama ni fedha halali, maana pia ni vizuri benki ikadhibiti ili kuondoa urasimu na utakatishaji wa fedha. Sasa kama source of capital inajulikana kwamba huyu mtu ametoa fedha, labda ameuza shamba, ameuza nyumba, amechukua mkopo, masuala ya kupata fedha za kigeni kwenye mabenki, mlolongo ufanye nini? Upunguzwe. Hii itasaidia wafanyabiashara kupiga nini hatua. Lakini kama source inajulikana alafu kunakuwa na chenga na mlolongo mwingi, mara visingizio benki kuu inagoma, mimi nadhani hili swala sio
Matingo Ang'iti ni mkazi wa Sirari. Mimi nahusika na sana sana nahusika na biashara ya wakala CRDB, NMB, NBC na M-Pesa, Voda, Zain na Airtel. Sasa kwa hii waliosema tufungue bill change, kwa mfano hapa boda tunavyoijua, kwa kweli pesa inayopatikana kwa wingi ni pesa ya Kenya. Pesa ya Kenya ndio mtu anakuja na kuambia, jamani, nina shilingi 1000 hapa, nataka ninunue hapa mahindi, nitafanyaje nipate hela ya Kitanzania? Unampa. Lakini kwenye upande wa dola kwa kweli au euro ni changamoto kubwa sana. Na pili, kwa sababu kwa mfano hiyo wamesema ukidhi mahitaji ya milioni 200 ndio ufungue hiyo bill change. Sasa nikauliza, kwa mfano mimi nimefungua alafu sipati dola, napata tu pesa ya Kenya, hiyo biashara mimi itanifaidishaje?
nzuri.
Habari hii imeandaliwa na Frankius Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.